Mke wangu, lakini mke wangu, ni kwa nini unaamua pasipokuwa na kosa lolote? Tambua kuwa mimi nakupenda sana mke wangu, unakosea pakubwa sana. Hata kama mimi ningelikuwa sina pesa, familia yenu hamkupasa kunifanyia hivi mimi. Kuomba kitu kimoja mke wangu, nenda ukaolewe tena, nenda usiache mke wangu. Lakini kumbuka kitu kimoja mke wangu, usisahau njia uliyoipitia na usidharau njia uliyopita mwanzo, pasipo kujua huko unaelekea unakoelekea kuna nini. Unaweza kukuta njia imezibwa, ukaiona ile njia ina uthamani tena, ndio ukairudia. Mama, halo halo.
Toka mke wangu atoke nyumbani nashindwa kuelewa kabisa. Nakumbuka wiki iliyoisha alinitumia SMS ikanichanganya sana. Ananiambia kadri ninavyozidi kukaa kimya ndivyo anavyozidi kunisahau. Mama, nilishindwa kuelewa kwa sababu ni sikujua anamaanisha nini. Toka ile siku ikawa ni kama mwendelezo, ananitumia maneno ambayo hayana maana. Hatimaye nikaamua kumuuliza, tuna ugomvi mimi na wewe? Akanijibu hapana. Nimekupiga? Hapana. Nilikufukuza? Hapana. Mama, mke wangu kinachonichanganya zaidi, ananiambia kuwa amepata mwanaume mwingine wa kumuoa. Sasa nashindwa kumuelewa, amepata mwanaume wa kumuoa mwingine ni wakati mimi bado ni mke wangu. Mwishowe nimeamua kufika nyumbani mama, ili nijipatie uhakika kuna shida gani ambayo inaendelea kati ya mimi na mke wangu.
Hivi wewe mama yako anaumwa, umekaa miaka miwili mitatu hujaenda hata kumuona. Leo hii unakurupuka huko unakuja kwangu hapa eti unashindwa kumuelewa. Sikuhitaji hapa kwangu. Naomba uondoke tena, nyanyua milonjo yako.
Mama, lakini ungenisikiliza
Sitaki, hebu nielewi. Hey, sikutaki, peleka umaskini wako. Haya.
mama.
Nyanyua. Haya. Pesha kwangu.
Mama,
Sikuhitaji. Hivi unielewi?
mama, lakini na mimi.
Mlikutana vichochoroni, haya huko. Sikuhitaji kwangu. Hivi unielewi kijana au niongee nini? Wewe mpumbavu, unakuja kwangu. Ish. Hivi hichi nacho kimetokea wapi? La?
Marahaba baba, karibu.
Asante.
Jambo.
Sijambo, habari za hapa?
Nzuri za huko.
Ah, uko kwema.
Ndiyo baba.
Sasa mama, nimepishana na huyu kijana hapa.
Ndiyo.
Naona kama nimefika hapa kama mlikuwa mmetofautiana kidogo, sijui shida itakuwa ni nini mamangu.
Huyu kijana anavutaga bangi ni hapo jirani yangu. Yaani ananisumbuaga kweli. Yaani anakujaga hapa, ishazoea kwa anakuja hapa. Ni bangi tu babangu.
Kama mstaarabu fulani hivi.
Ah, si tushamzoea hivyo hivyo tu babangu. Sio mstaarabu.
Sawa mamangu, tuachane na hilo maana hilo halijanileta mimi hapa.
Ndiyo babangu.
Mimi kilichonileta nilikuwa nimekuja kuongelea kuhusu ile issue ya mahari.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Maana nimeshaongea na wazee wangu, kila kitu kiko sawa.
Ndiyo.
Lakini sasa mama yangu, kule wazee nimeongea nao mambo yote wamesema wameweka sawa, ila wameniambia kwamba kufikia siku ya Jumamosi, ya Jumatano, wamesema kwamba Jumatano watakuja hapa kwa ajili ya kuleta mahari.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nilikuwa nimekuja kuulizia kwamba siku hiyo hapa nyumbani utakuwepo.
Nije wapi baba?
Yaani kitu kizuri kinakuja nyumbani mtoke babangu. Yaani karibu sana.
Sawa mamangu. Sasa cha kufanya hiyo siku ya Jumatano tu usiwaangushe wazee wangu, maana ndio siku ambayo tunamaliza kila kitu, na binti yako atakapomaliza utaratibu wote, mimi nitatenga siku ya kuja kumchukua binti yako.
Ndio baba. Karibu sana. Yaani nashukuru.
Haya mama, mimi nilikuwa nimeitia hilo tu.
Nashukuru sana baba, karibu sana.
Huyu nani atakuwepo? Huyu nani? Huyu mchumba wangu.
Huyu mchumba wako ametoka kidogo, ameenda hapo kwa jirani.
Ah, basi ngoja mimi niende, akija basi utamwambia kwamba nilikuja.
Haya baba, karibu sana.
Haya mama, kwa heri.
Haya wasalimie.
Haya.
Karibu sana.
Mama na wewe. Sasa hizi nywele. Hela ona toa mkulima wako.
Sasa hicho kikapu chako kina hela, hicho kikapu chako.
Huyo kapuku naye atanipa nini? Tena anapiga. Yaani mimi siku hizi simpendi huyu fala.
Yaani mimi ungekuwa unajua hilo la nome lako hilo ni maskini kwanza, halina lolote. Sijui eneo uliliokota wapi.
Mimi hata simtaki.
Wewe ni zoa zoa mwanangu.
Sasa mama wewe mwenyewe kwenye ubinti si ulikuwa hivyo?
Ka aka chukua mwanaume wa vile. Mie huyu. Yaani mpaka nachukua mababa zako ukiwaona hata wewe mwenyewe unasema la la.
Sasa mama wewe.
Chenyewe bora kidogo uliomleta. Aka yule ndio mwanaume sasa. Nani aliyokutafutia huyo shoga yangu?
Sasa mama nitafute na nani kama sio mimi?
Aka yule ndio mwanaume sasa. Mwanaume anayekuja kwenu anazo. Sasa mwanaume mwenyewe.
Yaani anasumbua mama.
Hebu likatie kwanza, sitaki kabisa hata kusikia sauti yake. Hebu likatie bwana. Ah.
Yaani anakela basi.
Hiyo hamna kabisa tena, usije ukanifuata.
Yaani sitaki kwanza mama inatakiwa nifanyeje ujue? Hapa kuliko nikasa.
Unazimaliza lakini hizi nywele zako.
Mama. Kwani unatoa wewe au anatoa mkulima wako?
We, sasa huyo kapuku wako huyo ana hela huyo kweli? Huyo kapuku huyo.
Huyo haya sasa huyo naye ana hela gani?
Ah. Mimi silipendi.
Kazi kupiga simu tu kunisumbua, ona linavyopiga ni mimi linanikera kweli.
Hivi na wewe mwanangu wewe naye ni zoa zoa. Mwanangu hata wewe ni zoa zoa. Shoga, na hilo nalo ulitolea wapi?
Mama, wewe mwenyewe kwani tulikuwa hivyo katika kutafuta?
Yule hata babako ulimuona alivyokuwa chombo.
Ni sawa, kwani mimi nitajua hao wa mwanzo kabla ya baba?
Na wewe mimi siwezi kuzoa zoa. La hivyo. Shoga, mimi nilikuwa chumba.
Ah.
Ila bora afadhali uliomleta sasa siku ya pili, huyo ndio mwanaume.
Hii mama, ona hivi mimi nimfanyeje huyu mtu?
Ah, mimi sitaki kabisa hata sauti yake. Sitaki kabisa.
Yaani anakela.
Mimi sitaki hata sauti yake kuisikia. Mwanaume gani huyo naye? Mwanaume asiyokuwa na lolote wala nini. Na wewe naye ulienda kumzoa tu huko.
We mama ulikuwa hivyo katika utafutaji yeye.
Ah, mimi siwezi kabisa. Yaani la hivyo la wanaume gani hilo kwanza? Ifuta bangi.
Mi mama, lakini ni huyu ni mtoto wa mwenzio tu, ujue na yeye ni mwanaume.
Ah, mimi
Kwema lakini.
Kwema.
Sasa mbona jinsi nilivyokuelekeza ulime shamba langu bwana mkubwa, sijaona kabisa jinsi ulivyofanya kama nilivyokuwa nahitaji.
Hapana bosi, nimeanzia hapo. Kwanza nimeanzia hapo kutengeneza huo mtaro, baada ya kumaliza hapa ndio nirudi kule niweze kuweka saa mazingira ya kazi.
Sasa utaanzaje kuchimba mtaro kumishoni, angalia ulipotoka bwana. Angalia kwanza jinsi pale ulivyoniharibia shamba langu. Mimi nilikwambia inatakiwa inyoke, angalia jinsi ulivyo unafanya hivi. Angalia mchanga huu uliutengeneza sababu hakuna umeniharibia kazi yangu wewe. Nakuhitaji pesa zako mimi. Nilikuwa umeniharibia kazi. Wewe ulikuja kwa shida ukasema ni mkongwe mimi. Wewe unakuta kazi yangu unaniharibia. Yaani ulikuja kwa kuninyoshea kazi. Wewe kitu hela kabisa wewe. Umeshaniharibia kazi.
Mheshimiwa, naomba unisaidie. Nina hali ngumu.
Wewe nenda bana.
Nisaidie mheshimiwa, na hali ngumu bosi wangu.
Nikakupa hela. Wewe nenda, ondoka. Utatafuta mtu mwingine.
Lakini mheshimiwa, ungenisaidia. Hali yangu ni mbaya, ndio maana nikaja hapa kukuomba.
Nenda bana. Hem, njoo hapa. Nakupa hela yako. Ila siku nyingine usirudie kuharibu kazi za watu. Utafika sehemu uumie. Ulikuja ukaninyenyekea vizuri sana. Kwa huruma yako, kwa shida ulizonieleza. Haya, shika.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, asante. Maisha mema.
Hivi kwa unaamua kuondoka, tambua kuwa mke wangu nakupenda. Umaskini wangu isiwe chanzo cha kusahau yote zote ahadi zetu. Nakupenda sana mke wangu, usinifanyie hivyo. Naomba unielewe. Usiondoke mke wangu.
Takataka gani wewe?
Kaka, badilisha maneno yako. Mimi ni mwanaume mwenzio.